Ndugu viongozi, leo kwa makusudi tumefanya ziara hii ndani ya jimbo letu hili la Amani, ambayo ziara hii tutaifanya majimbo yote ya mkoa wa Mjini. Na tufanya ziara hii makusudi kwa ajili ya kujenga nchi yetu, kwa ajili ya kujenga chama chetu. Kwa hiyo leo tuko ndani ya jimbo la Amani, tumekuja makusudi kuja kukusikilizeni kero na kuja kusikilizeni yale ambayo mliona mazuri, kuja kusikilizeni ambayo mnahitaji ndani ya jimbo la Amani, kwa sababu nchi hii inajengwa na Chama cha Mapinduzi. Mtazungumza hapa yote yanapitia mkoa, yanaenda juu kabisa kwenda kufanywa kazi. Kwa lile ambalo linahusu serikali tutawapa serikali, lile ambalo linahusu chama tutalimaliza sisi Chama cha Mapinduzi. Na hilo la serikali sisi ndiyo tutasimamia, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi ndiyo ambao tunasimamia serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo ndugu viongozi, ndugu wanachama, uwanja huu ni wenu. Leo hii mseme. Nilikuwa naambiwa hapa na mwenyekiti wangu Bitwalele, mikutano hii ilikuwa inafanyika enzi ya zamani. Na ukiangalia zamani ndo kimejengwa hichi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na sisi sasa tumerejesha Chama cha Mapinduzi zamani, na imani kwamba uzamani huu utakijenga Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo hili la Amani. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Shehia yetu sijui kama shehia wilaya hii, shehia Kilimahewa, tunasumbuliwa na maji. Kile kisima tunachotumia tangu enzi na enzi, mimi nazaliwa na kiona kile kisima. Lakini kile kisima kikiangalia maji yake na vile kilivyo kile kisima, hakipasi kunywa mwanadamu yoyote. Ukimpa mnyama maji yale hayataki. Na maji yameletwa na Allah kwamba maji ayatumie binadamu pamoja na wanyama, lakini huyo mnyama usimpe maji machafu, mpe maji masafi, atakushukuru. Na unapompa machafu kwa sababu ana kiu, anakunywa pia anakushukuru. Mimi nazungumza hichi kisima hichi hapa kwa Sheikh Daudi chini. Kile kisima kibovu, hatari kwa watoto, hatari kwa mama zetu, muda wowote, wakati wowote, Mungu atunusuru. Anaweza akaanguka mtoto, anaweza akaanguka mzee, anaweza akaanguka mtu yoyote pale kisimani. Halafu jambo jingine nazungumza kuhusu vijana. Vijana tunadhalilika, tupo vijana kibao katika hii shehia, lakini wengi wao hawajaoa. Wengi wao wanafanya matatizo ambayo kuwa hayana maana. Ili vijana wasifanye mambo yasiyo na maana katika shehia ama katika wilaya ama katika nchi, basi vijana wanatakiwa walinganiwe, kwa sababu vijana ndiyo nguzo ya taifa. Unamdharauje kijana? Unamwacha kijana, unamchukua mzee. Mzee akafanya nini? Mzee ana wakati wake na kijana ana wakati wake. Kijana ndiyo nguzo ya maisha katika jamii. Kijana anatakiwa akae mstari wa mbele, amzingatie mzee. Manake kijana anamzungumza ni mtoto. Muda ni mali, niachani kidogo, raha tu. Mnanifahamu vizuri? Na kina mama katika shehia yetu hii hii wana matatizo kibao. Yangu siyazungumzi, nikiyazungumza yangu mtakwenda mbio na shida kibao, lakini sizungumzi, sijala tangu asubuhi, lakini nazungumza ya maana. Mheshimiwa Bwana Akida, kazi yako naijua na naifahamu. Hebu pita kwenye nyumba za kina mama uwakague, uangalie hali zao. Na jengine upite katika bomba zetu za maji, tunasumbuliwa na maji. Halafu jambo jengine, tuangalieni mara mbili mbili, vijana ndiyo nguzo ya taifa. Vijana safi, kina mama wera wera.
Tunaumia kwenye nafsi zetu, hususa kwangu mimi hapa njia ziwatue Amani Fresh hasa jaani. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Unajua mtu usimkamate au usimfanye chochote, lakini ile ukipita leo umepita, kesho umepita, kesho umepita, hakai. Anajua hapa sasa hivi hapakaliki. Nakupa hadithi moja ya mtu mmoja na mtu na mke mwenziwe. Alikuwa bwana kila siku anaoa, anaacha, anaacha. Kwa nini? Kwa hiyo ikabidi yule mwingine akaolewa, akaambiwa utaweza wewe kukaa hapa? Ah, mimi nitaweza. Haya. Kwa hiyo yule bibi akaamka asubuhi, yule mke mkubwa yule anafagia, hapa kaliki, hapa kaliki, hapa kaliki.
Na mke mdogo akatoka akamwambia, hapa kaliki pana nini? Hapa kaliki pana nini? Kwa hiyo yule mke mkubwa alishindwa. Shaona hiyo eh? Kwa hiyo na sisi kama utakuja ule ulinzi wa kupita ile doria kama zamani, kwa hiyo hivi vichochoro vitapungua. Napo zamani hatusemi kama watu walikuwa hawavuti bangi hivyo, walikuwa wanavuta bangi na wanalewa, lakini wanajiheshimu. Lakini sasa hivi wanavuta bangi kwa kuua watu. Tafahamu hivyo eh? Kwa hiyo tunaomba ulinzi uendelee wa doria, inasaidia hewe hewe, inasaidia japo kidogo. Leo umepita, kesho umepita, hakai tena yule. Mie langu hilo tu kwenye ulinzi, kwa sababu hatuna hata ile raha ya kulala mle ndani. Wewe ukikaa chini ya dirisha, bangi, sigara, moja kwa moja ndani mpaka unaumwa na vifua. Kuna watu wazima wagonjwa eh? Meyo ajira tukipata tusipate, madam tuko hai hatufi kwa njaa sisi. Kila mmoja atakufa kwa ahadi yake, na wala hatakufa kwa maradhi ya njaa, kwa sababu tangu pata fahamu yangu sijasikia amekuambua mtu kafa kwa njaa. Shindikizo la damu ndio mtu tatizo kubwa unaloambiwa. Huyu ana shindikizo la damu, hata kama ana malaria na ukimwi, lakini atambua kwa shindikizo la damu. Mimi ninachoomba ulinzi.
Nachukua nafasi hii kwa awali kabisa kumpongeza mwenyekiti kwa sababu ndio mwenyekiti pekee kwa Zanzibar hii ambaye anaendesha shughuli kama hizi za kushuka kwa wananchi na kusikiliza matatizo yao. Yaani tuwe wa kweli, kuna mambo ukiyaona lazima uyapongeze. Jambo hili la kufanya vikao kama hivi na kukaa na wanachama wako ukawasikiliza majimbo yako yote katika mkoa wako ni jambo la kupongezwa, hasa kwa wakati tulionao tunakoelekea kwenye siasa za uchaguzi wa mwaka 2025. Lazima tujue watu wetu wana matatizo gani, na matatizo hayo yasiishie tu kuyasikiliza, lakini lazima tuyape majibu na ya kuyafuatilia tuyafuatilie. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti na timu yake yote kwa kazi hii ya kushuka kwenye jimbo hadi jimbo kufuatilia matatizo ya watu wetu. Asante sana mwenyekiti, na Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo wa kutekeleza majukumu yako. Jambo la pili, niende moja kwa moja kwenye maswali yaliyoulizwa. Nianze na suala hili mama la ulinzi na usalama ambalo linanihusu mimi binafsi. Kwenye eneo la ulinzi na usalama katika jimbo hili la Amani, tuna eneo hapa linaitwa Mboriborini. Nadhani ndio swala lililoulizwa hilo, kwamba je, matatizo haya yanayoendelea sasa hivi Mboriborini hali yake ikoje? Ngoja nikwambieni ukweli ulivyo. Katika tathmini iliyomalizika mwezi huu, kwenye maeneo ya watu wanaotumia silaha za jadi, wilaya ya Mjini imepungua sana utaratibu wa matumizi ya silaha hizo za jadi. Hata mkienda kituo cha polisi, nenda kituo cha polisi unachotaka, nenda Madema mkoa, nenda Ng'ambu station kwa wilaya, kaulize data, utapewa hizo data zilivyo. Kwa hivyo hii hali mnaoiona haikuwa hivi. Tuliunda kamati, mwenyekiti, za kiusalama na kamati za askari jamii, hasa kwa eneo la Mboriborini. Mkatuletea majina ya watu watukutu na vijana sugu wanaotumia marungu, visu na mambo mengine kama hayo kuwahujumu wenzao. Mlituletea majina. Majina yote tumeshughulika nayo. Na hivi ninavyokuambieni tuna takriban watu 8 wako ndani. Hivi ninavyozungumza hapa, kuna kijana wenu mnamuita sijui K, kuna mwingine mnamuita D, kuna mwingine mnamuita Raza, kuna mwingine mnamuita Edi. Hao wote wako ndani. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa hivyo baada ya kutuletea orodha yenu kwamba hawa ndio watu sugu na hawa ndio wanaotutesa, tumeshughulika nao wote. Na hivi ninavyokuambieni bado tunaendelea kushughulika. Kesho ninavyokuambieni tuna operation nyingine nzito itakayofanywa na vikosi vitatu kwa pamoja kuhusiana na masuala haya ya ulinzi na usalama. Na nikuambieni jambo jingine, safari hii mwenge tumeamua kuuleta huku Uswahilini.
Kila siku mwenge unapelekwa huko sijui Mji Mkongwe, wapi kule Maisara, sijui wapi. Safari hii mwenge tunalaza Chumbuni. Kwa hiyo maeneo ya Chumbuni yako karibu na maeneo ya Mboriborini, lakini tumeweka tahadhari ya hali ya juu. Tumesema mtu kama ana uhuni, yeye ni mwizi, yeye anataka kufanya vitendo vya kiuhalifu, basi sisi tunamkaribisha aje. Yaani tunamtamani zaidi kuliko anavyofikiria yeye. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu wananchi kwenye suala la ulinzi na usalama. Tunaendelea kutimiza majukumu yetu na kwamba hali mpaka sasa hivi ni hali himilivu, na tumeendelea kuifanya hali hiyo ni himilivu. Na mkipata dosari yoyote, tafadhalini njooni ofisi ya mkuu wa wilaya, leta taarifa hata kisiri siri, au wajumbe wangu wapo masheha, wapeni taarifa, bana mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani tuna shida, anatuletea usumbufu, tutashughulika naye kwa mujibu wa sheria. Hatutamuonea mtu, hatopigwa mtu, hatodhalilishwa mtu, lakini kila mtu atapata anachostahiki. Akijifanya ni muhuni atapata uhuni, akiwa mstaarabu atapata ustaarabu, au sivyo? Hiyo ndiyo kauli yetu, wala hiyo haina chenga, iko hivyo na hicho ndicho tunachokifanya. Jengine kwenye eneo hili la leseni, nimelisikia limetajwa hapa, nitoe tu ufafanuzi kidogo. Kwenye leseni, si leseni tu ya udaktari, lakini hata sisi wanasheria, Comrade Rajab anafahamu, na sisi maadvocate tunazo leseni pia. Lakini sio tu wanasheria peke yao ambao pia wana leseni, watu wengi tu mabaharia pia nao wana leseni. Kwa hiyo mifumo ya leseni iko ya namna mbili. Kuna leseni unaweza ukapewa ukafanyia kazi zako hapa Zanzibar, na kuna leseni unapewa unafanya kazi zako Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nzima. Sasa ni maamuzi yako we mwenyewe. Ukiamua tu mimi pananitosha Zanzibar, basi leseni ya Zanzibar inakutosha na utafanya shughuli zako bila kubugudhiwa. Lakini ukiamua mimi kuna siku nitakwenda Tanga, Arusha, Bukoba, Singida, basi ile leseni ya Jamhuri ya Muungano kwako wewe itakuwa ni muafaka zaidi. Mabaharia wanafanya hivyo, sisi wanasheria tunafanya hivyo, tukitaka kuenda kufanya kazi na bara tunafanya hivyo, na hata hawa madaktari nao mifumo ndo hiyo hiyo. Kwa hivyo utaratibu wa kuifata leseni bara ni utaratibu wa kawaida kabisa ambao ni utaratibu uliozoeleka kwa yule ambaye anataka kujiongeza zaidi. Ila kwa watu waheshimiwa wetu kama walivyojitolea kule, kuna gharama kweli, kuna gharama za kukaa, za kuishi, za kusafiri. Kwa hivyo yako baadhi ya maofisi kutoka bara yameweka branch zao Zanzibar. Kwa mfano bodi ya mikopo, ukitaka kuomba mkopo hata wa Tanzania bara sasa hivi unaweza ukaenda hapa hapa Zanzibar na ukapata huduma. Kwa mfano sasa hivi ninavyokuambieni, Wizara ya Utumishi wa Umma ya bara imeweka ofisi yake Wizara ya Utumishi wa Umma ya Zanzibar, iko kule ofisi yake. Kwa hata yakitoka matangazo ya kuomba kazi za bara, manake wewe huna haja ya kwenda bara, wanayo ofisi yao pale Utumishi ya Umma. Kwa hivyo cha msingi cha kufanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kuomba labda kama itawezekana, ni hizi taasisi zinazotoa leseni za bara kuwa zina eneo lake hapa Zanzibar, ambapo watu wetu wakitaka hizo leseni wasiwe na haja ya kusafiri, badala yake kuwe kuna ofisi ziko hapa. Hata kama ofisi moja itakuwa ina wahudumu watano, manake wahudumu wa nini, wahudumu wa nini, wahudumu wa nini, na hayo yanawezekana kwa viongozi wetu hawa, kwa sababu hivi tunavyozungumza kero za muungano zilikuwa takriban 27, kero 19 zimepatiwa ufumbuzi, zimebaki chache sana. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo viongozi wakiyazungumza yanaweza yakatekelezeka. Mengine haya yanayohusiana na masuala ya mtaro uliochimbwa ukatengenezwa halafu na bomba ya zawa ikakatwa, tafadhalini wananchi, msikae na matatizo. Wakuu wa wilaya ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais na wawakilishi wa Mheshimiwa Rais kwenye wilaya husika. Ukiwa na jambo lako lolote, tafadhali, kama umeshindwa kulipeleka chamani, lilete wilayani. Ukifika kwa mkuu wa wilaya, lazima hilo jambo litapata ufumbuzi, kwa sababu ofisi zote sasa hivi za wakuu wa wilaya tumepewa wafanyakazi wote wako pale wilayani. Sasa hivi ofisi zetu zina wafanyakazi mpaka kutoka ofisi ya wakfu na mali ya amana. Hata haya mambo ya ndoa, mambo ya talaka, mambo ya watoto, mambo ya nini, huna haja ya kwenda huko maofisi. Ukija tu kwa mkuu wa wilaya pale kuna shekhe yupo maalum, shughuli zake ni hizo tu.
Za kutatua migogoro na kusaidia ushauri na kuona huyu afanyweje, huyu afanywe hivi. Ndio ofisi zetu sasa hivi zilivyo. Watendaji wote wa serikali tumepewa katika ofisi zetu za wakuu wa wilaya. Kwa hivyo karibuni, na mkiwa na jambo lolote njooni, msikae na matatizo mpaka tena yakafika pahala ikawa tunakuja kuyatoa kwenye vikao kama hivi. Yote kwa yote, wilaya yetu ni wilaya ambayo imefanikiwa katika mambo mengi, hasa ya utekelezaji wa ilani. Ni wilaya pekee kwa Tanzania ambayo miradi yake ni zaidi ya bilioni 500 zimewekezwa katika wilaya hii. Kwa leo, kwa sababu ya muda, hatutapata muda wa kutoa data, lakini mkitaka data zipo. Tuna miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 500 imewekezwa katika wilaya yetu ambayo kwa Tanzania ndio wilaya ndogo zaidi ya kieneo kuliko wilaya zote. Tuna kilomita 16 tu hapa sisi. Lakini imagine, hapa ndio penye Ikulu, hapa ndio penye hospitali ya rufaa, hapa ndio penye wizara zote za serikali, hapa ndio penye makao makuu yote ya ulinzi na usalama, hapa ndio pana kila kitu. Kwa hiyo uwekezaji uliofanywa na serikali ni mkubwa. Nachukua nafasi hii nimpongeze sana rais wetu Dr. Hussein Mwinyi. Kazi iliyofanyika ni kubwa ya utekelezaji wa ilani, lakini mambo yote yaliyofanywa yanaonekana. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi inaonekana. Sisi jukumu letu ni moja tu wanachama, ni kuendelea kuwatetea viongozi hawa pale tunapowaona wanasakamwa, wanasemwa, wanadadavuliwa vibaya, wanapewa majina yasiyokuwa sawa, yanaelezwa mambo ya uongo dhidi yao. Ni wajibu wetu kusimama na kuwasimamia na kuwatetea.